Na wale ambao wanamaliza elimu hii ya msingi darasa la saba, nipende kuwakaribisha sana kuungana na hawa vijana katika siku yao kubwa hii ya kihistoria. Mungu ametenda na amejibu maombi ya wao na sisi na ninyi wazazi. Walikuja hapa, anapelekwa darasani analia, lakini sasa wakawa na walazimisha ninyi mwalete shule. Wamekuja watoto wadogo, leo wanatoka vijana ambao tayari wana uwezo kama walivyosema kwenye risala yao ya kukabiliana na changamoto za maisha. Tunawashukuru sana wazazi, lakini niwashukuru sana walezi wao wakubwa kwa kipindi hiki chote ambapo tulikuwa na vijana hawa. Kama watu walikuja hawawezi kuongea, leo wanaongea, wanashangilia na wanaimba. Darasa la saba tuwapigie walimu wetu makofi. Kwa hiyo ni watu wazima. Nawapongeza sana darasa la saba kwa jitihada, nidhamu, umahiri, juhudi ambayo mmeonyesha kwa kipindi chote ambacho mmekuwa hapa. Kwa imani ile ile ambayo mlikuwa nayo, tumekaa na hawa watoto kwa miaka 9. Ninawasihi watoto hawa bado wanahitaji mwendelezo wa msingi ambao tumewajengea. Tunayo shule ya sekondari ambayo kama mmesikia wale wakalimani walivyokuwa nasema, ni shule ambayo ni ya kisasa, ina miundombinu bora na ina kila sababu ya mtoto kusoma pale. Niwashukuru wazazi wa mwaka jana, tulikuwa na wahitimu 55, tunao wanafunzi 38 ambao walikuja KOM na wanaendelea kufanya vizuri sana kwa sababu ya misingi ambayo wamejengewa. Endeleeni kutuamini, tumalize hiyo hatua yao ya pili kwa elimu yao ya sekondari. Ninaamini watafanya vizuri. Shule ya sekondari KOM, kwa kutambua umahiri, nidhamu na juhudi za wahitimu wetu wa leo, ndugu wazazi na ndugu wahitimu, mimi nimelipa fomu zote kwa ajili ya mtihani huo. Kwa hiyo mtoto fomu pale ya kufanya mtihani ni shilingi 20,000, tumelipa zaidi ya milioni 1 ili watoto wote hawa mwalete wafanye mtihani.
Walifanya vizuri kwa kupata ufaulu mkubwa wa daraja A na B tu. Aidha, tunayo matarajio makubwa ya ufaulu mzuri na wa juu zaidi kwa wahitimu wetu hawa. Matokeo ya mitihani mbalimbali kuanzia mwaka 2022 yameainishwa hapo chini. Kuanzia mwaka 2022, 2023, 2024 kuonyesha asilimia ya ufaulu. Kwa wastani unaonyesha kuna ongezeko mkubwa sana wa ufaulu katika shule yetu. Tumebaki na wastani kama 23 tu, tunafika 300 wastani wa juu wa serikali.
Sikuona changamoto. Risala ya wahitimu imejaa mafanikio. Jambo hili ni jema. Nimewahi kualikwa kwenye mahafali nyingi katika mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Tanga, watoto wangu walipokuwa wanasoma primary. Lakini nyingi ya risala utakuta kwamba zimejaa changamoto ambazo zinahitaji utatuzi. Leo kwa mara ya kwanza ninakuwa mgeni rasmi katika shule ambayo watoto wanakubali, watoto wanaohitimu kwamba hakuna changamoto. KOM hoye! Standard 7 hoye! Graduates hoye! Students hoye! Ninachukua nafasi hii kuwashukuru sana wanafunzi hawa ambao leo wamehitimu. Wito wangu kwenu nyie students ambao Mwaka kesho mtakuwa kidato cha kwanza, kwamba huu ni mwanzo. Safari bado ni kubwa mbele na inahitaji jitihada kubwa. Nimeona mkijieleza hapa, Komu imejaa upendo, Komu imejaa nidhamu, Komu imejaa maadili mema, Komu imejaa kitaaluma. Komu kuna kila kitu ambacho mzazi angetarajia mwanaye apate. Niwatie moyo kwamba pamoja na kwamba wanafunzi leo wamehitimu, lakini kama wapo ambao hawajamaliza ada, basi wafanye huo utaratibu na mwalimu mkuu na meneja na mkurugenzi ili kila kitu kiende sawa sawa. Kwa kuhitimisha, niseme yafuatayo. Wakati mwingine furaha ni njema sana. Ukikutana na watu waliofurahi, na wewe lazima ufurahi. Nimefurahishwa na mambo yafuatayo. La kwanza, nimefurahishwa na kauli ya mkurugenzi aliyesema imani kubwa ya wazazi kwa Komu. Hili limenifurahisha kwamba wazazi wengi mna imani kubwa sana kwa Komu. Kwa namna nilivyofurahi nikiwa mgeni rasmi, ninapenda nitoe zawadi yangu kwa Komu kama ifuatavyo. Zawadi ya kwanza niliyokuwa nimeifikiria kuitoa, bahati mbaya mkurugenzi ameidaka kwamba yeye atatoa fomu kwa darasa la saba hawa ambao wanakwenda kuwa students bure. Sasa mimi nifanyeje kwa shule ya Komu Primary? Jambo la kwanza, kwa wale wanafunzi watakaobaki kwa miezi iliyobaki hadi watakapofunga shule, iwe ni mwezi wa 11 au wa 12, ile mitungi pale ya gesi, mtungi wowote ukiisha pale, mniambie mkurugenzi wa Geospatial, mtungi wa gesi umeisha, tunaomba utujazie. La pili, nimefurahishwa na maonyesho ya kule ndani. Kutokana na yale maonyesho ya wana programming, maonyesho ya mainjinia wa kompyuta, na kwa sababu wote walikuwa wana kompyuta, nitatoa kompyuta mbili kwa Komu Primary. Kana kwamba haitoshi, nitaweka na printers yake. Kana kwamba haitoshi, nitaweka na projector na skrini yake. Ninataka kuwapa ofa itakayowasaidia wazazi wenu kupunguza gharama. Utakapochukua fomu, ukajaza fomu, ukakuta school fee ni kiasi fulani, kwenye hiyo fee mwanafunzi na mzazi, kwenye hiyo fee mtoto atakaposajiliwa Komu, chukua hiyo gharama, toa shilingi 100,000, ujue ni ya mkurugenzi wa Geospatial Classic.
Pigieni makofi jamani, wazazi jamani.
Ninarudia, mzazi, utakapokuta fomu inasoma milioni 10, toa 100,000. Utakapokuta ni milioni 3, toa 100,000, nitakulipia. Utakapoikuta ni milioni 2, toa 100,000, ujue nitailipia. Kwa wanafunzi 67, nitakapopata idadi kutoka kwa mwalimu mkuu na mkurugenzi kwamba tumesajili wanafunzi kadhaa, nitaitoa hiyo hela yote.